Asalamu alaykum wapenzi watazamaji wetu wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram. Kwa jina naitwa Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pirios Pemba. Watanzania, tunaendelea na stori yetu, kisa cha mimi kuacha uzinifu. Tunaendelea tulipoishia. Wakati nimekaa pale kwenye kitanda nikiwa namlilia yule mtu ambaye huwa na tabia ya kuja usiku kunichezea nyayo ama kunichezea mgongo, kuniamsha. Basi nikiwa nimekaa kitako pale namsimulia, namlalamikia, wanaume wananikimbia, wanaume hivi, wanaume hivi, yani sina bahati, maneno ya watoto wa mjini, sina bahati. Akanambia hapana Sharifa, wewe tayari uko katika kujinasua katika lile pango, na safari yako ya kuondoka katika lile pango tumefikia nusu tayari, ibada umeanza kuipuuza. Hawa wanaokukimbia wote kipindi hichi ni hawa ambao wanakutafuta kule kwenye pango, kule sehemu ambayo uliekwa hauonekani katika wale mateka. Kwa hiyo wako katika harakati za kutafuta mtu aje akunase ulipo urudi tena. Vile mnavyokuja mkachukuliwa, mkakodiwa maapartment, mkahifadhiwa, mwanamme haja kuoa. Hata kama alijitambulisha kwenu, lakini haja kuoa. Kuna ile unakwenda unatambulisha wazazi wako, anakuletea, unaleta, unapeleka mume, anajitambulisha, anatoa mahari, unasubiri raha ya ndoa. Mnakutana ile siku ya mwanzo. How did you feel? Siku ya mwanzo mwanaume anakuvulia nguo zake. How did you feel? Shine. Unahisi kitu I wish, amazing. Na wakati huo kabla hajaleta mahari, ushakagua mkono wako, ushaangalia vidole. Ushajua kitu unachokwenda kukutana nacho huko kikoje. Leo mwanamme unakwenda kukaa naye kama mmeoana, pika pakua. Sasa zile ndo tunasema wala takrabu zina, wewe ndo umezikaribia na ukajenga hema ukakaa pale kama uko kwenye zoo ya wanyamapori, unataka usiku ufike uviu simba. Hujaolewa mtoto wa kike. Umetongozwa tu, umekwenda na mabegi yako, umekwenda kujipeleka mwenyewe kwenye jela la Beliza babu. Umepelekewa mahari tu, basi imekuwa kwako kesi. Kwako imekuwa ndo ushaolewa kwa kupelekewa mahari. Umevishwa pete tu, basi tafrani, mji umefungwa. Umefungasha virago vyako, umekwenda kujiweka pale, unasubiri kuolewa. Waswahili wanasema mtakumbuka mashuka kumekucha, na kuna ambao wanayakumbuka mashuka bado wakiwa wamelala. Watanzania hata katika sheria za ushefu wanasema usije ukaivua pete ya ndoa kwa sababu inazuia vitu kutokuanguka chini. Lile neno limenimotivate. Kwa nini kuna kauli hii? Yaani vua kila kitu ambavyo vya majewelry sijui madude gani wakati unaingia kwenye jiko, lakini pete ya ndoa unaambiwa uiache kwa sababu ile inazuia kuanguka kwa vitu, inazuia. Nilikaa kwanza nikaangalia, nikataka kumuuliza kwa nini unaongea neno hili. Nitakamani kumuuliza, lakini niliona aibu. Tulikuwa wanafunzi tuko wengi kipindi hicho, nasomea ushefu AIC. Wanafunzi wenzangu wakiwa wamenikalia hivi, tunamwangalia mwalimu anatoa maelezo. Akatoa kauli moja akasema, katika sheria zetu za ushefu vitu vyote vya majewelry unavua, lakini pete ya ndoa iache, ile inazuia kutokuanguka kwa vitu chini. Ili nitataka kulichunguza kwa nini kauli mwalimu wangu Mr. San aliliongea darasani wakati anatufundisha ushefu. Tunaendelea na hadithi yetu kuhusu swala la mimi kuacha zina. Watanzania, yule bwana ambaye huwa anakuja usiku pale kunifariji akaniambia, Sharifa, uko katika harakati za kutoka katika kile kifungo. Kile ni kifungo kibaya sana Sharifa, na kifungo cha zina huwezi kutolewa na ustazi yoyote.
Mama chinja mbuzi, mama chinja mbwa, mama chinja kondoo, mama chinja mtu, lakini ibada ya kwako ulioitamka kutoka katika kinywa chako ndiyo ibada itakayokutoa katika lile pango la zina. Na ndio maana mkaambiwa mtasamehewa, isipokuwa mshirikina kidogo ana walakini, kwa sababu yule anaua. Anapokwenda kuchoma ule ubani akanuia majina ya mama yake na waliobaki, basi nyuma wale aliowatamka wote wanakwenda kupigwa lock up, halafu wanatolewa makafara kila mwaka, na inategemea na ulichokwenda kuomba ufanikiwe. Sometime huonyeshwi pale pale yale mafanikio. For example, umeomba kwa yule mganga mienzi, mafanikio yakaja leta, ukarudisha majibu, sasa hivi biashara inakwenda vizuri, naomba nikugaie chochote. Baada ya miezi miwili unazika mjomba, shangazi, anko. Ndivyo maana ya ile shirki, mkawa hamsameheki, unawaua wenzako na kuwaeka bondi kwa manufaa ya kwako wewe mwenyewe. Kama uko na mshirikina kwenye nyumba, ndugu yangu, anza kujiprotect kwa kutumia aya mbalimbali, na ndio maana mliambiwa someni Qur'ani na muzihifadhi, kwa sababu ndiyo dawa zenu zitakazokuwa zinawaponesha pale mlipo maradhi yanayowakabili katika miili yenu. Maradhi mengine ni ya zinaa, na ndio maana mkenda hospitali munaambiwa hamuna kitu, munapimwa mpaka masitiskani, huna kitu. Unarudi nyumbani unasimulia, nimemaliza hospitali zote, nimeonekana sina kitu, bila shaka nimerogwa. Kuna wengine wanatumia kauli wakisema itakuwa mama yangu mzazi mwanga ndio alonipa haya maradhi. Kumbe nyuma ya pazia wewe ni mzinifu. Yale maradhi uliopewa pale hujarogwa, ni zina. Rudi kwa Mola wako uondokwe na yale maradhi. Maradhi ya ajabu yanaponeka very easy, lakini ukilitamka neno lake Allah na ukasoma Qur'ani yake, yale maradhi yanayayuka kama unavyoyayusha barafu kwenye maji. La unakwenda kujitia mshipa wa fahamu, ama ndo kujitoa mshipa wa fahamu, ama maneno ya watu wa Isa, ukajifanya huna tabia, ukatoka ukenda zako kwa mganga ukapiga goti na kupeleka kesi pale kwa kina Santanas. Santana, Asmodeus, hawa ni majini wakubwa sana ambao wako katika vitengo mbalimbali. Kama nyinyi vile mulivyo katika serikali, na wao wana serikali, wana wabunge, wana wawakilishi, wana madiwani. Unapokwenda pale kuomba, yule bwana atafanya mambo yake, atapiga ramli zake, mwisho atakwambia vitu vilete, utavipeleka pale. Anakwenda kufanya mambo yake, anamuita Santanas, na kama yuko bizi anaita vibaraka wa Santana. Kuna Asmodeus, kuna Belizaba, kuna mmoja jina limenitoka kwa sababu jina lake very, yani liko gumu sana. Belizabab, Santana, kuna hawa wawili ndo nimewashika sana kwa sababu ndo waganga wanawatumia sana, hawa ndo wanotuadhibu hawa. Haya, kuna na mwingine nitawarudia, nitawasoma tena wale majini majina yao, kwa sababu wako kama watano hivi ambao watu huwaga wanawatumia sana, na kuna baadhi ya wengine wako tofauti, na kuna huyu ambaye nakwenda pale unapokutikana huna maradhi, ndio unakwenda sasa pale kupiga goti, anaitwa sasa pale yule Santanas, anasema mimi sina neno, kama nini mimi aninyweshe tu, kwa sababu Santanas ndio anakaa kwenye makaburi. Huyu wanamtumia wachawi, jini huyu ambaye anatumika kwa sekta mbili, sekta ya wachawi na sekta ya waganga wa kienyeji. Wachawi huenda wakaomba nguvu pale makaburini, wakavua nguo zote, halafu wakafanya mambo yao, wakamwita yule, anakuja pale anamgaia nguvu za ziada, lakini ni kama yani, wanasema nilipe nikulipe, nipe nipe 50-50, yani wanakuwa wanapeana pale. Watanzania, nikarudishwa kwenye lile pango na yule bwana, baada tulivyomaliza mazungumzo pale, kanambia twende, hakuna kulala.
Kwenda zetu mpaka kwenye ile sehemu ambayo nimestack. Akanambia ukistaki ibada na wewe utaendelea kustaki kwa sababu hii njia ni refu mpaka utoke katika ile pango. Utatoka huko kwa sababu ushafikia nusu. Endelea mama. Nikaoneshwa njia, nikaoneshwa njia, akanambia haya. Unajua vile nikishtuka na kwa nashtuka nimelala, yani kama niko kitandani, lakini kuchukuliwa nachukuliwa nikiwa bado namwangalia, yani nikiwa namwangalia yule ambaye amekuja kunifuata. Lakini kurudi kwangu mimi hurudi nikiwa kama vile nimeshtuka kutoka kitandani, ndio ninavyorudi. Basi kuamka asubuhi pale nikadharau, sikufanya ibada, nikaenda zangu kazini, nikarudi zangu kazini. Kazini nakutana na misukosuko mingi sana. Watanzania kazini sometimes napitia vitu vigumu sana, na ndio maana bosi wangu alikuja akashtuka sana kuona sasa hivi nimepata mtu ambaye naongea lugha moja. Alishtuka, alijua mimi nitasupply vitu vyote. Alhamdulillah, inaweza kumshukuru Mola wangu kwamba na hili pia kaleta protection. Kuna kauli moja jana ilitumika katika kazi yangu Watanzania, ile kidogo iliniuma sana. Kuna vitu vinaendelea, lakini anyway naomba kwanza hichi kitu tukiweke pembeni. Nitakuja kuzungumza katika maisha yetu mbele huko, nitakuja kukupeni hadithi nyingi sana. Mojawapo ya hizi kazi za New York ambazo tunapatiwa katika haya mabeauty supply, kuna vitu gani ambavyo vipo, ili sitalizungumza sasa hivi, lakini in future nitakuja kulileta. Sasa hivi bado mapema kulizungumza, lakini nadhani mtakuja kushituka, maana nina mambo mengi. Lakini anyway, Watanzania tunaendelea. Nikarudi kazini, kuna tukio nikapigwa huko kazini la kustaajabisha. Nikarudi zangu nyumbani nikiwa na stress. Shapigwa tukio likaniuma sana. Nikarudi zangu ndani nikaoga, nikatia uzu, nikaenda zangu kwenye msala, nikaelekea kibla, nikawa ninasali. Nilipomaliza kusali nikakaa pale kwenye msala kama nikapata raha vile nisome Qur'ani, nikaipata ile raha nzuri sana pale, nikaisoma, nikasoma, nikasoma, nikasoma mpaka nikapitiwa na usingizi pale kwenye msala. Nilivyopitiwa na usingizi pap, nikajikuta niko katika lile pango sasa. Naanza kuziona zile njia, zile njia napitishwa, yani kama vile kuna mtu ananiambia kata kona, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kufika mbele nikakutana na kitu kizito cha ajabu. Kukutana nacho kile kitu pale, yule mtu akaniambia unaikumbuka Yasini? Nikamwambia ya, soma Yasini. Nikaanza kuisoma, naisoma, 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 naisoma. Kile kitu kizito nilichokutana nacho kina kama kinasogea pembeni hivi, kama kinataka kupambana lakini kinashindwa. Akanambia unajua manake, unatafutwa kule sehemu uliokuwa umetoroka. Kwa hiyo wanatumiwa hawa kukusaka uko maeneo gani, ndio hivi vitu unavyokutana nayo kwenye safari yako ya kutoka hapa ulipokuwa umefungwa kwa kosa la uzinifu. Kile kitu kikanipisha hivi pap, tukaendelea na safari yetu. Akanambia endelea kuisoma Yasini. Naendelea kuisoma, naendelea kuisoma, huku tunatembea, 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 tunatembea. Mbele nikamkuta nyoka mweusi ambaye yule mnasema mkiota majoka meusi yanakuwa wachawi, ndoto mbaya, mambo kibao mnayazungumza. Nyoka ni jini yule, nitakuja kukupeni jina lake. Yule jini anajigeuzaga nyoka, ni mwanamke yule. Jini la kike lile liko kwenye mamlaka ya usagaji. Jini lile liko katika mamlaka na kitengo cha ufiruaji. Jini lile liko katika mamlaka na kitengo cha mapenzi ya jinsia moja. Na jini lile ndio linalokuhamasisha kufanya machafu, ambalo linajigeuza lile misili ya chatu ama nyoka wa kawaida, iwe mweusi iwe wa kijani, utakayekutana naye kwenye usingizi. Ni kwa maana hiyo jini hili lina ukaribu na wewe muda wote, na ndio wanaomuona jini huyu ambao anakuwa anaamka asubuhi akakupa hadithi, niliona nyoka, niliota nyoka, niliota mkunga, niliota jamii ya nyoka. Huyu humkuti anafanya ibada ipaswavyo. Huyu anayemuona nyoka usingizini, huyu kusali kwake mtihani.
Swala zake za kukurupuka, udhu akiuweka na uweka ndivyo sivyo. Akishika Biblia huyu, maombaji yake tofauti. Kwenye Biblia mara analia, anaweka Biblia pembeni, hajui anachokifanya. Anayeota nyoka kwenye usingizi, anayeona misili ya huyu jini lile ambalo linakuondoa, linakudhibiti, kukufelisha kwenye ibada zako. Sijui ambao mna tafsiri, sijui ukiona nyoka umeona mchawi, sijui umerogwa, sijui hizo tafsiri zenu za shirki. Tunazungumza kuhusu swala la uzinifu na mambo ambayo tunakutana nayo. Lile ni jini liko katika kitengo lile cha ufirwaji, usagaji na mambo ya anasa mabaya mabaya, na anakutoa kwenye mfumo wa ibada. Anakuwa anapambana kile unapofanya ibada, anakuja usingizini. Pap, unamuona huyu hapa ni mwanamke yule. Kama mlitaka kumjua jini yule jinsia gani, jini lile ni la kike, jina lake ni gumu sana, lakini nitalileta Easter kama kawaida yangu. Niacheni kwanza, niko katika kuwasoma tabia zao na majina yao. Mwanamke yule, na ndiyo mbaya hatari kuliko majini yote. Ukimuona yule kwenye usingizi wako, basi ibada zako we ndugu yangu ana mushkila. Na tena anaiogopa Qur'an, usimchukulie poa yule, anakufa yule. Akikujia hivi ukaisoma Qur'ani vizuri, ndugu yangu, mbona anaungua? Utamkuta kama vile nyungu nyungu umemwagia jivu, ndio anavyokuwa yule. Basi akanijia yule nyoka mkubwa sana pale mbele mweusi, nikasema Mungu wangu leo nimekwisha. Akaniambia hujeshi, huyu ni very simple, huyu mshenzi huyu, huyu ni mwanamke, ngoja utamuona. Akabadilika kweli akawa mwanamke. Akaniambia yule ni jini la kike lile, lakini huwaga linajigeuza misili ya chatu, nyoka, inategemea na mazingira atakayokutana nayo wakati anakuja kwako. Akaniambia unaijua sura fulani? Isome. Nikamwambia he, kumbe hii sura ina maana, mbona iko very simple. Wewe isome, soma, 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 alafu muangalie. Hiyo sura ina tafsiri ya kwamba imeangamia mikono miwili ya Abdillahabi akiwa yeye mwenyewe bado mzima, na mkewe ni mchukuzi wa kuni za fitna, na katika shingo yake kuna kamba iliyosokotwa. Nadhani ambao mnajua Qur'ani mtakuwa mnajua hapa nazungumzia sura gani ambayo nilisoma pale, na hii ndio tafsiri ya hiyo sura. Yule nyoka akaanza kunyooka, akanyoka, akalaza kichwa chini. Mimi nikamruka, nikaendelea na ile safari yangu ya kutoka katika lile pango nililokuwa nimewekwa. Kipindi napitia shida, napitia magumu, napitia mazito, sikuwa najua kwamba nilikuwa nimekwenda kujiweka katika lock up ya kufanya yale mambo aliyotukataza Allah, ambayo kwa sasa ndo tunaona ndio ufahari na kujionesha kwa watu kwamba sisi na ndio tuliopata, kumbe nyinyi ndio mlokula hasara.